Mengine, bali ni kwa sababu ya wema wako na fadhili zako, Mungu wa mbinguni. Tunakushukuru maana ulisema utaturehemu, e Bwana wa mabwana. Kwa sababu hiyo, Mungu wa mbinguni, umefunua rehema zako, haukuondoa wema wako katikati yetu. Vilima na milima vimeondoka, lakini wema wako Bwana haujawahi kuondoka Tanzania. Mungu, tunakushukuru sana Baba, tunashuka hadi nchi miguuni pako Yesu Kristo. Baba, tunasema asante, maana taifa hili hujawahi kutuacha, haujawahi kutuacha peke yetu Bwana, kama ahadi yako ilivyo Mfalme, ukisema sitawaacha hata ukamilifu wa dahari. Ndivyo ambavyo Bwana tumekuona. Ndio maana tunasema asante Mungu wetu, wewe ni mwema kabisa Mfalme, wewe ni Mungu wa pekee Jehova. Hatuna baba kama wewe. Kama ambavyo baba anawahurumia watoto wake, ndivyo Mungu umeihurumia Tanzania, ndivyo Bwana umetuhurumia wa Tanzania. Heshima ni yako Bwana na utukufu ni wako Bwana. Mwambie Mungu asante, wala maombi yako yasiishe. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana asante. Wewe ni mfalme, wewe ni mfalme. Asante kwa ajili ya mipaka ya nchi hii. Wewe ndio uliyeiweka wakati umeumba Baba, ukasema mpaka wako Tanzania utakuwa mto huu hata ule mto mkubwa Frati, hata machweo ya jua. Baba, asante kwa kuilinda mipaka ya Tanzania. Utukufu na heshima Baba ni vya kwako, mfalme wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Roho Mtakatifu. Tunapotaka kumaliza maombi yetu haya, tunapotaka kumaliza, hebu mwambie Mungu ajenge mahusiano yako na yeye. Yaani wewe ujenge mahusiano yako na yeye. Sikiliza, machangamoto yapo tu, majaribu mengi yapo tu, lakini mahusiano yako na Mungu ni kitu cha muhimu. Miujiza ipo tu, ipo tu, yaani ipo mpaka Yesu anarudi, lakini mahusiano yako ni jambo la muhimu sana kutoka Mungu. Mwambie Bwana, hata kama nitapita katikati ya moto, kisiwepo kitakachoondoa mahusiano yangu na wewe. Hata kama nitagarakishwa na mito, miali ya moto, kama anavyosema Isaya, mahusiano yangu na wewe. Mpaka wapiga vyombo, mitambo, naomba hapa tuombe. Unayenisikiliza kwa njia ya YouTube, naomba tuombe. Yesu yuko mlangoni na Yesu anakuja kulichukua kanisa safi tukufu lisilo na mawaa, si kwa nguvu wala kwa uwezo, bali ni kwa Roho wake wa milele. Hebu mwambie Bwana, nini kitakachokutenga na upendo wa Kristo? Ni dhiki? Ni adha? Ni uchi, aibu, au ni malaika mbinguni? Kuna watu wanaona malaika, wanaabudu malaika kuliko Mungu, wanatengwa na upendo wa Mungu. Kwa hiyo nataka uombe wewe mwenyewe, kama leo ndio ya kwanza umekuja, nataka tu aombe mwenyewe, hata kama huwezi rudia rudia hicho unachokisema mara ya kwanza, lakini nataka tuombe. Bwana asifiwe sana. Kwa dakika chache hizi mwambie Bwana, mwambie Mungu. Mahusiano ni ya msingi sana. Ayubu hakumwacha Mungu katikati ya dhoruba nzito. Hakuweza kumwacha Mungu katikati ya giza nene. Ayubu hakumwacha Mungu, maana katikati ya giza nene Mungu yupo. Baba, katika jina la Yesu, tazama Mungu, tunainua mioyo yetu kwako. Hakuna jambo kubwa unalolijali katika maisha yetu kama kifo cha Yesu Kristo msalabani. Na Yesu alikufa na akafufuka Bwana. Na ndio maana Paulo anasema tuseme nini juu ya mambo hayo? Kristo ndiye aliyekufa na akafufuka. Kwa maana akiwa upande wetu hakuna aliye juu yetu. E Bwana, yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe bali alimtoa kwa ajili yetu, Baba, atakosaje kutukirimia na mambo yote?
Pamoja naye katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, Baba wa rehema. E Mungu, tuko mahali hapa Bwana, tunaomba tukinyenyekea kabisa. Duniani ziko changamoto nyingi, kwenye familia ziko changamoto nyingi, katikati ya ndoa ziko changamoto nyingi, katikati ya biashara, uchumi, katikati ya miradi Baba, kuna changamoto nyingi ambazo Mungu ziko katikati yetu na zinapita. Baba yetu na Mungu wetu wa rehema, maombi yetu mbele za uso wako, kisiwepo cha kututenga na upendo wako Baba. Yako matukano mengi, yako mashutumu mengi, e Bwana, kisiwepo cha kututenga na upendo wako katika jina la Yesu. Baba, utushike na kutuvuta kwako, maana umesema katika neno lako, nimekuvuta kwa fadhili zangu zilizo nyingi kabisa. Baba, utushike na utuvute kwa fadhili zako Baba, tusiondolewe hemani mwako, tusiondolewe nyumbani mwako Yesu. Mahusiano yetu na wewe katika jina la Yesu, tupewe kukujua zaidi katika kina, katika jina la Yesu. Tuvute kwako Baba, tukujue Mungu uliye hai, uliyemfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu. E Bwana, hilo ndilo ombi letu kubwa Baba, tunakuita Mungu wetu na Baba yetu wa rehema. Bwana Yesu, ndiyo kazi ulikuja kuifanya duniani, kwamba uvunje kile kiambazo cha uadui, na ulikivunja ili mahusiano yetu na Baba yasimamishwe tena. Bwana Yesu, ni wewe, ni wewe unaweza kutusaidia, ni wewe unayeweza kutushika, ni wewe unayeweza kutufunulia siri hii, kama Petro alivyofunuliwa kutoka kwa Baba akamjua Yesu Kristo na nguvu ya kufufuka kwake ndani yetu. E Bwana, tafadhali Mungu tusaidie ombi hili, tafadhali utuwezeshe kwa neema yako, mahusiano yetu na wewe yasivunjike, yasiharibike katika jina la Yesu. Maana umesema Baba yetu, katika bonde la uvuli wa mauti wewe uko pamoja nasi, hautatuacha e Bwana, nasi utujalie tusikuache katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tutembee na wewe usiku na mchana. Imarisha hatua zetu, imarisha mawazo yetu Baba, imarisha mioyo yetu Mungu. Tufunulie siri hii uliyomfunulia Petro akakujua, maana huu ndio msingi ambao Baba unatujenga katika mwamba wa neno lako. Tusipotee, tusiangamie Mungu, tusiwe wa kuwahubiri wengine, hata mimi Baba nikawa wa kukataliwa. Tusiwe tuliokujua Yesu alafu mwisho tukakupoteza. Maana ulisema umekuja ili kila kuaminie asipotee kabisa, bali awe na uzima. Huo uzima ndio ukae ndani yetu Bwana, maana umetuombea Yesu, maombi yako yakumbuke Baba mbele zako. Yesu alituombea akisema, na uzima wa milele ndio huu, Mungu akujue, Mungu wa kweli, uliyemfufua Yesu, uliyemtuma Yesu. Baba, hili ni jambo kubwa katika maisha yetu, ndani ya taifa letu, ndani ya nchi hii Baba, ndani ya kanisa lako. Tukujue Mungu wa kweli, tukupende kwa mioyo. Tumependa vitu vingi sana ambavyo vina mwisho, lakini Bwana, nafasi ya kwanza iwe ya kwako. Nafasi ya kwanza Mungu iwe ya kwako Baba. Nafasi ya kwanza iwe yako Yesu, maana vyote vitapita, lakini wewe hautapita milele, hautapita kamwe. Neno lako halitapita milele, katika jina la Yesu. Tusimamishe Bwana, tufanye imara katika jina la Yesu Kristo, maana tumejengwa katika misingi ya mitume na manabii, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Aliyerudi nyuma Baba, naomba umvute kwako ambaye amesimama njia panda, hajui aende wapi. Mrudishe Yesu kwa fadhili zako, umvute e Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Utukufu na uweza na nguvu zina wewe milele, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Aliyeinama moyo, tafadhali Yesu, Yesu mwana wa Daudi, Yesu Kristo mfalme, kumbuka maumivu yako. Ni wewe, ni wewe Yesu uliyeumizwa namna hii kwa ajili ya kanisa lako. Ni wewe uliyejeruhiwa namna hii, namna hii kwa ajili ya kanisa lako Bwana, kwa ajili ya kanisa lako mfalme, kwa ajili ya kanisa lako Baba. Ni wewe Yesu mwana wa Daudi uliyelipa gharama zote. Kumbuka ule mkuki kwenye ubavu wako Baba, kumbuka yote Yesu alitulipia. Ndiye mdhamini wetu wa kweli, ndiye mfanya sheria wetu aliyebeba hati za mashtaka yote kwa ajili yetu kanisa, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Utukufu na heshima Mungu zikurudie wewe, unastahili Bwana. Tumekuja kwako Mungu, tuondoke kwako Yesu, tuende kwa nani? Tuondoke kwako Yesu, tuende kwa nani? Tuondoke kwako Yesu, tuende kwa nani? Katika jina la Yesu.
Siku zote niwe
Koroboshetererebesh.
karibu na wewe,
Karabashetererebeshetererebesheterere. Risiteriboshetere. Rakoshetepa.
karibu
Rokoshekeriboshetererebes.
zaidi.
Karimosheterebesa.
Mungu wangu, siku zote, siku zote niwe
Shike Bwana. Shike Bwana. Tushike Mungu. Tushike. Tushike kanisa lako.
karibu na wewe, karibu zaidi. Mungu wangu, Mungu wangu, tena Yesu, siku zote, siku zote karibu na wewe, karibu na wewe, karibu, karibu zaidi. Mungu wangu, Mungu wangu, mwambie tena, siku zote, siku zote niwe karibu na wewe, Mungu wangu, na mashakani niwe, mashakani niwe karibu na wewe, karibu na wewe, karibu zaidi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa bado umesimama au umekaa, Tuna sababu kubwa sana ya kumshukuru Mungu aliyetupa nafasi. Leo tuko na mtumishi wa Mungu, Mchungaji Paul Safari. Anatokea. Kama nataka kupiga makofi ni heri upige kabisa. Unajua unaweza ukapewa nafasi ya kumtukuza Mungu ukamzomea Mungu. Kama mtu anageuza chapati. Yaani ukiwa mbele za Bwana, nafasi unayopewa itumie kwa nguvu zako zote. Mungu amenipa nafasi, tuliomba hapa, Mungu akanipeleka Kongo wiki mbili. Asubuhi semina ya watu wote na kanisa linajaa. Jioni, mchana counseling kwa watu wote na watu wanarudi bila kufanyiwa hicho wanachotaka. Jioni ni semina ya vijana, asubuhi semina za ndoa, mchana semina za wajane, jioni kwa wiki mbili. Kama Mungu anaweza akatutia nguvu namna hiyo, naomba usiwe mvivu kwa Mungu aliye hai. Amen. Kumshangilia Mungu unaweza ukashangilia na ikawa ndio uponyaji wako. Hakuna kitu tunachokifanya kwa Mungu kuvuta muda. Kila kitu tunakifanya ni halisi ulimwengu wa roho kwa Mungu aliye hai. Amen. Kwa hiyo Mungu ametupa heshima hii kubwa. Ni mtumishi ambaye ana majukumu mengi na anakuwa busy sana kwa majukumu haya haya ya kihuduma. Lakini ni neema kubwa Mungu ametujalia kumpata huyu mtumishi. Na kwa nafasi hii yeye ndiye atakayetuhudumia neno la Mungu hapa. Na ninaamini Bwana yuko hapa na atasema na sisi. Amen. Tuwe tuna masikio ya kujifunza kutoka kwa Mungu. Amen. Siku zote,
Siku zote niwe karibu na wewe, karibu, karibu zaidi. Mungu wangu, Mungu wangu, Bwana siku zote, siku zote niwe karibu, karibu na wewe, karibu, karibu zaidi. Mungu wangu, Mungu wangu, Bwana siku zote, siku zote niwe karibu, karibu na wewe, karibu, karibu zaidi.
Tuombe. Baba, asante kwa ajili ya neema uliyotupa kwa mahali hapa. Asante Bwana kwa ajili ya kila mmoja afika mahali hapa na wote ambao tuko pamoja kupitia YouTube. Roho Mtakatifu, asante. Najiweka wakfu kwako. Ninaomba unipake mafuta na nguvu kulihubiri neno lako kwa ufasaha sawasawa na mapenzi yako. Nanyenyekea mbele zako Roho Mtakatifu, nikifanyike kwa chombo, lakini wewe ukaseme na watu wako. Ninamwombea kila mmoja anayesikiliza neno hii, naomba roho ya ufahamu, maarifa na kupokea katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Asante sana.
Asanteni sana praise team kwa huduma njema. Mungu awabariki sana. Mtumishi wa Mungu Asiana, nashukuru sana. Mungu akubariki sana kwa neema hii ya kumtumikia Mungu. Mungu abariki sana wote ambao tumekuja kwenye fellowship hii. Muda wenu si bure. Mimi mwenyewe wakati naomba nilikuwa namwambia Roho Mtakatifu, unapowatembelea wengine na mimi usinipite. Kwa hiyo na mimi niko katikati yetu, niko katikati yenu. Nami nimekuja kumsikia Bwana, kukutana na Bwana. Amen. Hallelujah. Niruhusu tu nimuulize kitu. Asante sana. Basi moja kwa moja tuingie kwenye neno la Mungu, na somo letu la leo nasema upako kwa ajili ya majira mapya. Upako kwa ajili ya majira mapya au msimu mpya. Upako kwa ajili ya majira mapya au msimu mpya. Nilipoambiwa kuja kuna somo jingine nilifikiri ningefundisha hilo, maombi ya imani, lakini Roho Mtakatifu akanipa kitu kingine hiki hapa, upako kwa ajili ya majira mapya na msimu mpya. Na lengo sio tu kwamba kujifunza na kuelewa. Naamini leo kuna Mungu anataka kuachilia kwetu kuhusu eneo la upako kwa ajili ya msimu mpya au majira mapya. Majira mapya au msimu mpya ni nini? Msimu mpya inaweza kawa ni kiwango kipya, jambo jipya. Mungu anapokutoa hatua moja kupeleka hatua nyingine, anapokuwa utukufu moja kuweka utukufu mwingine, huu ni msimu mpya. Tunaweza tukawa na majira ya pamoja ya kuanzia Januari mpaka Desemba. Hayo ni majira ya pamoja, mwaka ni wote tunashiriki, ni majira mapya, ni majira mapya. Tulivyoanza mwaka yalikuwa ni majira mapya, lakini kila mmoja ana msimu wake na majira yake. Kuna jambo Mungu anatenda kwako, kuna mahali ulipo, kuna vitu tofauti Mungu anafanya kwetu. Tuna misimu tofauti. Tunaweza tukawa na misimu ya pamoja, tukawa na msimu wa uamsho wa taifa, lakini kibinafsi kuna msimu wako. Tunaweza tukawa na msimu kama kanisa, vitu Mungu anafanya, lakini mtu binafsi binafsi ana msimu wake, yako majira yako. Kuna vitu Mungu anafanya katika maisha yetu. Amen. Viko vitu vya pamoja, lakini pia viko vitu vya kibinafsi. Naomba tusome kitabu cha Luka. Nitakuwa na mtu mmoja akinisomea Luka 4:18. Naomba tufungue Luka 4:18. Luka 4:18. Haya, karibu sana.
Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Luka 4:18. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifungua chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Wakamshuhudia wote wakiyastaajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake. Wakasema, huyu siye mwana wa Yusufu? Akawaambia, hapana shaka mtaniambia mithali hii, tabibu.
Asante sana. Mstari wa 18 tu. Ule mstari wa 18, wa Luka. Haya ni maneno ya Yesu, ni unabii ukitimiwa juu ya Yesu Kristo. Haya ni maneno ambayo yalitabiriwa na nabii Isaya kwamba atakuja Yesu Kristo, atakuja Masia. Na Yesu mwenyewe wakati ukafika, ulikuwa ni msimu mpya, akasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta, amenipa upako kwa ajili ya kusudi. Na anaeleza kuihubiri Injili, kuwafungua waliofungwa, anaeleza kusudi lililomleta. Na upako ni nini? Nataka uelewe upako ni nini. Upako ni nini? Upako ni nini? Watu wengi upako wanafikiri ni hisia ile kujisikia au kutetemeka au unajua, upako ni nguvu ya kimungu inayokuwezesha kutenda mambo kwa kiwango cha kimungu. Nitarudia, upako wa Roho Mtakatifu ni nguvu ya kimungu. Upako ni nguvu ya kimungu inayokuwezesha kutenda mambo kwa kiwango cha kimungu. Watu wa Mungu, tunafanya kazi tukiwa katika ulimwengu huu wa mwili, japo tunatenda kazi kwa kutokea katika ulimwengu wa roho. Nitarudia tena. Tunafanya kazi katika, sisi tuna mili ya kibinadamu, natural bodies, binadamu ambayo ina mipaka. Tunafanya kazi katika ulimwengu huu wa asili, lakini tunapigana vita katika ulimwengu wa roho. Lakini tunatenda kazi na Mungu ambaye ni roho. Sasa ili tuenende, tufanye vitu kwa kiwango cha kimungu, sasa mapenzi ya Mungu, unahitaji kuwezeshwa kimungu, unahitaji upako wa Roho Mtakatifu. Upako wa Roho Mtakatifu sio tu kwa ajili ya kuhubiri kama ninavyohubiri. Upako wa Roho Mtakatifu sio tu kwa ajili ya kufanya huduma. Upako wa Roho Mtakatifu uko kwa ajili ya shughuli za kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya maisha yetu ya kila siku. Na upako huu hutoka kwa Roho Mtakatifu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Upako hutoka kwa Roho Mtakatifu mwenyewe. Na upako wa Roho Mtakatifu hukusaidia wewe kuachilia kusudi la Mungu katika maisha yako. Amen. Sasa kila mmoja kama nilivyosema ana msimu wake. Kuna kitu Mungu anafanya katika maisha yako, na kila mmoja ana majira yake. Kiwango kipya huja na changamoto mpya. Yaani unapokwenda juu huwa kuna changamoto. Kama kazini ukapanda cheo, ziko changamoto zinakuja nini na cheo. Ukiinua juu tu, kama ulikuwa na maadui wachache wawili, basi wataongezeka. Kama ulikuwa unasemwa kidogo, sasa utasemwa zaidi, maana uko juu. Kila hata kihuduma, hata kiroho, kila ukipanda juu kuna changamoto zake, lakini pia wajibu wake ni mkubwa. Kwa hiyo ndio sababu mara nyingi sana Mungu anapokupeleka kwenye msimu mwingine au majira mapya, unasikia mzigo kuomba kuingia kwenye maombi. Maana kunakuwa na maagizo, lakini pia kuna kiwango cha juu cha upako. Huwezi ukatenda kazi au ukaoperate kwenye upako wa mahali ulipo kama unakwenda kiwango kingine. Unapoingia kwenye msimu mpya, unapoingia kwenye wajibu mpya, Mungu anapokupeleka mahali papya, unahitaji pia kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji upako kwa ajili ya majira mapya. Ukiingia kwenye masomo, kama unasoma, unaenda kusoma, unajua huu ni wajibu mpya. Mungu huachia upako. Labda niweke hivi. Mungu huachia upako tofauti kwa Majira tofauti. Sasa Roho Mtakatifu sio nguvu. Maana wengi tunachanganya nguvu za Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sio nguvu. Roho Mtakatifu huachia nguvu. Haleluya. Roho Mtakatifu ni Mungu. Lakini Roho Mtakatifu huachia nini? Nguvu. Na wote tunapokea Roho Mtakatifu, lakini tunazidiana viwango vya nguvu kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Nasema Mungu awezee kufanya mambo makubwa na ya ajabu kuliko tuwazayo tuyaomba, kwa kadiri ya nguvu. Ile nguvu ndio upako itendayo kazi ndani yetu. Roho Mtakatifu tunaweza tukawa naye. Ukimwamini Yesu Kristo unapokea nguvu zake, kwa jazo na nguvu zake, lakini utendaji wa nguvu zake juu yako, upako wa Roho Mtakatifu, utendaji wa nguvu zake unatofautiana. Na upako unapokuja juu yako huja kwa ajili kusudi. Unaweza kama unasoma, umeingia kwenye msimu wa masomo, upako utakaokuja juu yako ni kwa ajili ya nini? Ya kuwezesha kusoma. Haleluya. Masomo. Ndoa, unaingia msimu wa ndoa, upako utakaokuja juu yako utakuwa nini? Kusaidia kuwa katika ndoa. Huduma, kama unaingia kiwango kingine cha huduma, unaanza huduma, unaingia kiwango kingine cha huduma, upako wa Roho Mtakatifu utakupa nguvu ya kuoperate katika huduma hiyo. Kwa hiyo huwa Roho Mtakatifu huachia upako au anointing kwa ajili ya kusudi lile ambalo limekusudiwa. Haleluya. Haleluya. Sasa hebu niongee habari za lengo la upako kwa ajili ya msimu mpya. Lengo la upako kwa ajili ya msimu mpya au majira mapya. Lengo la upako wa Roho Mtakatifu kwa ajili ya msimu mpya au majira mapya. La kwanza, kusudi la upako kwa ajili ya majira mapya ni kukubadilisha wewe ili uenende sawa na kusudi la Mungu. La kwanza, nitarudia, ni kukubadilisha wewe ili uenende sawa na kusudi la Mungu. Kusudi la upako la kwanza ni kubadilisha wewe ili uende sawa na neno la Mungu, ili uende sawa na kusudi la Mungu. Samahani. Sawa sawa na kusudi la Mungu. Ni kubadilisha wewe ili uenende sawa na kusudi la Mungu. Uishi au uenende au utende sawa na kusudi la Mungu. Tusome kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 12. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 12.
Maneno ya Mungu yanasema, ndipo Samueli akatwaa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake, akambusu, akasema, Je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Utakapoondoka kwangu leo, utakutana na mwanaume wawili karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benyamini huko Sela. Nao watakuambia, punda hao uliokwenda kuwafuata wameonekana. Na tazama, baba yako ameacha kufikiri habari za punda, anafikiri habari zenu, akisema, nifanye nini kwa ajili ya mwanangu? Kisha utakwenda mbele kutoka hapa na kufika kwa mwaloni wa Tabori, na hapo watu watatu watakutana nawe wanaokwenda mwendea Mungu huko Betheli. Mmoja mwanambuzi watatu, na mwingine anachukua mikate mitatu, na mwingine anachukua kiriba cha divai. Nao watakusalimu na kukupa mikate miwili, nawe utaipokea mikononi mwao. Baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini, utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri. Na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Basi hapo ishara hizi zitakapotukia, fanya kama uonavyo vema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe. Nawe utateremka mbele yangu mpaka Gilgal. Nami angalia, nitakuteremkia huko ili kutoa sadaka za kuteketezwa na kuchinja sadaka za amani. Siku 7 utangoja hata nitakapokujia na kuonyesha yatakayokupasa kuyafanya. Ikiwa alipogeuka kumwacha Samueli, Mungu akambadilisha moyo, nazo ishara zile zote zikatukia siku ile ile. Basi walipofika Gibea, tazama, kikosi cha manabii wakakutana naye. Kisha Roho ya Mungu ikamjilia kwa nguvu, naye akatabiri katika yao.
Haleluya. Malizia, malizia.
Ikawa wote waliomjua zamani walipoliona jambo hilo, kwamba tazama, huyo anatabiri pamoja na manabii, ndipo watu wakasemezana, ni nani huyo lililompata mwana wa Kish? Je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Naye akajibu mtu mmoja wa mahali hapo akasema, na baba yao ni nani? Kwa hiyo ikawa mithali, je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii?
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mstari wa kwanza nataka kuangalia kitu kimoja. Sauli akapakwa mafuta na Samueli. Ulikuwa ni msimu mpya kwa taifa la Israeli, wanapata mfalme mpya kwa mara ya kwanza. Na Sauli akiwa kwenye shughuli tu zake za kutafuta punda aliyepotea, anakutana na Samueli. Samueli akapaka mafuta kwa ajili ya kazi iliyokuwa mbele ya kuwa mfalme wa Israeli. Biblia inasema alipogeuka moyo wake ukabadilishwa. Upako ulifanya kwanza ni moyo kumgeukia Mungu. Moyo wake uligeuzwa, akawa mtu mpya. Sasa hakugeuzwa akili, hageuzwa mwili, aligeuzwa nini? Moyo. Kwa nini moyo? Mahusiano yake na Mungu. Moyo wake umwelekee Bwana. Haleluya. Upako unachokufanya cha kwanza, huwezi ukawa na upako wa Roho Mtakatifu ukawa na tabia zile zile, ukawa na maisha yale. Anakoanzia, anaanzia kwenye moyo wako sana. Operation ya Roho Mtakatifu kuanzia ndani ya moyo kwanza. Haiwezekani ukakutana na Roho Mtakatifu na upako ukawa mtu yule yule, haiwezekani. Labda umekutana na nguvu nyingine, lakini kama umekutana na Roho Mtakatifu kuanza ndani ya moyo wako. Sauli akabadilishwa akawa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kusudi la upako kwanza, au kwa ajili ya msimu mpya, ni kubadilisha wewe. Huwezi kwenda hatua nyingine ulivyo, haiwezekani. Huwezi kaenda hatua nyingine ya tabia fulani, haiwezekani. Huwezi ukaenda hatua nyingine na fikra. Lazima upako wa Roho Mtakatifu uruhusu ukubadilishe kwanza mitazamo yako. Biblia inasema moyo wake ukageuzwa. Sasa angalia, alipewa maelekezo. Alivyotoka akutana na wana wa manabii wakipiga vyombo, praise, wakipraise. Walikuwa wametoka mahali pa juu, Biblia inasema, afu wanaelekea kwenye mji wa karibu, akutana nao. Biblia inasema alipokutana nao wanatabiri. Sasa Biblia haisemi walikuwa wanatabiri nini, lakini naamini walikuwa wanatabiri juu ya msimu mpya. Haleluya. Wakutana na kijana ambaye anakwenda kuwa mfalme, naye akatabiri. Haleluya. Sasa lazima uelewe kwamba Agano la Kale sio kila mmoja alikuwa nabii. Agano la Kale Roho Mtakatifu alikuwa ni kwa watu wachache, makuhani, manabii, wafalme, watu hao tu ndio Roho Mtakatifu alishuka juu yao. Na yeye walimjua ni kijana, walimfahamu kwamba ni kijana wa fulani. Wanashangaa na watu walishangaa alipokutana na wale watu wakitabiri, naye akaanza kutabiri. Haleluya. Naye akaanza kufanya nini? Kutabiri. Upako na nguvu za Bwana zikashuka juu yake. Amebadilishwa moyo wake, sio tu kubadilishwa, lakini iko nguvu ya Mungu iliyo juu yake, akaanza kutabiri. Ukawa msemo katika eneo lile wakati ule kwamba na Sauli naye anatabiri. Na Sauli naye hawajui kwamba jua ni lile lile linawaka, majira ni yale ya watu ni yule yule, lakini katika ulimwengu wa roho kuna jambo lilikuwa limeshabadilika kwa Sauli. Haleluya. Hawakujua kwamba iko nguvu, uko upako ambao umeshuka juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akageuzwa akawa mtu mwingine, akaanza kutabiri. Maana yake akaanza kutamka kusudi la Bwana. Maana yake upako ulimsaidia fikra zake, mtazamo wake, moyo wake ukawa aligned na kusudi la Mungu. Moyo wake, mtazamo wake, fikra zake zikawa sawa sawa na kusudi la Mungu na wito wake na kile ambacho Bwana anakwenda kufanya katika msimu mpya na majira mapya. Na hiyo ndio kazi ya upako. Amen. Kukutengeneza wewe na kubadilisha wewe na kukuweka sawa ili usikie la Bwana. Amen. Usipobadilishwa moyo wako na fikra zako, utakuwa kama wana wa Israeli wale ambao wamekwenda nchi ya ahadi wakakataa, kwa sababu fikra zao na mitazamo yao haijabadilishwa. Ilikuwa ni msimu mpya, wanaingizwa kwenye nchi ya Kanaani. Bwana amewapa neno, lakini wamelikataa, hakuamini. Maana yake wamelikataa kwa sababu hakuamini. Mungu anapokupa neno kusema na wewe, usipoamini maana yake umekataa. Umekataa. Kama hauliamini neno lake anasema na wewe, kuliamini, kutokuamini ni kukataa. Hawa hawakuamini, hivyo wakataa. Lakini kusudi la upako, haleluya, ni kufanya uwe aligned, uwe sawa sawa na kusudi la Bwana. Ndio sababu unabadilishwa moyo wako. Naye Sauli akaanza kutabiri. Haleluya. Maana yake alianza kuona kama Mungu anavyoona, alianza kusikia sauti ya Bwana, alianza akawa mtu mwingine kabisa. Na mimi ni maombi yangu leo kwamba siku ya leo mtu atatabiri. Maana yake ni kwamba utasikia sauti ya Bwana, utaliona kusudi la Bwana, utatambua, utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Haleluya. La pili, pointi ya pili, lengo la upako kwa ajili ya msimu mpya. Pointi ya pili, lengo la upako kwa ajili ya msimu mpya ni kukupa nguvu ya kusaidia utimize kusudi la Mungu katika maisha yako. Ni kusaidia, ni kukupa nguvu ya kukusaidia kutimiza kusudi lako au maono yako. Nikisema kusudi la Mungu, Mungu huwa anakupa maono. Anakupa nini? Maono. Kwa hiyo upako kwa ajili ya msimu mpya huja kukupa nguvu ya kusaidia kutimiza kusudi lako au maono ulio nayo. Sasa hii neno nguvu, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8, Matendo ya Mitume 1:8 nasema hivi, mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu achia nguvu. Lile neno nguvu, unajua Biblia ya Agano Jipya imeandikwa kwa Kiyunani, imeandikwa original. Kwa hiyo tafsiri zingine zimekuja Kiingereza, Kiswahili, zinatumia neno nini?
Nguvu. Lakini neno la Kiyunani linalotumika ni dunamis. Maana yake ni kwamba ni nguvu ya kiungu, sio nguvu ya kibinadamu, sio nguvu ya hapa, ni nguvu ya nini? Ya kiungu. Sasa naposema mtapokea nguvu, yani mtapokea nguvu ambayo ni zaidi ya nguvu ya kibinadamu, supernatural power. Kwa hiyo ninaposema lengo la upako kwa ajili ya majira mapya ni kupa nguvu ya kusaidia kutimiza maono yako na kusudi la Bwana katika maisha yako. Haleluya. Haleluya. Samueli, tusome Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 16 mstari wa 10 hadi wa 13. Samueli wa kwanza 16 mstari wa 10 hadi wa 13.
Maneno ya Mungu yanasema, Samueli wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 10 hadi wa
Samueli wa kwanza sura ya 16
16. Okay.
mstari wa 10 hadi wa 13.
Yese akawapitisha wanawe saba mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hakuketi hata atakapokuja huku. Basi akamtuma watu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na Roho ya Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama.
Asante. Hapa tunaona mtu mwingine anaitwa Daudi, kijana Daudi. Sauli hakumtii Bwana. Bwana akamwambia Samueli, nimemkataa. Nimemkataa. Nenda kwa Yese, nitakuonyesha mtu wa kumpaka mafuta kwa ajili ya msimu mwingine tena wa taifa la Israeli. Kuna mtu mwingine nimemuinua tayari. Samueli akaenda nyumbani kwa Yese, akaanza mmoja mmoja mmoja, hapakuwa yeyote, hapakuwepo ambaye Mungu alikuwa amemtaka. Maana Daudi alikuwa huko kwenye machinjoni, kwenye kuchunga. Alikuwa anachunga kondoo na mifugo ya baba yake, wala hakuwa nyumbani, wala hakutarajiwa kwamba kibinadamu, kwa muonekano wake, kwa umri wake, kwamba ndiye atapakwa mafuta. Lakini namshukuru Mungu kwamba Mungu haangalii sura, haangalii kimo, haangalii elimu, haangalii ulivyo, huangalia moyo. Haleluya. Daudi akapakwa mafuta. Biblia inasema alipopakwa mafuta, Roho wa Bwana akaja juu yake. Haleluya. Alipopakwa mafuta, Roho wa Bwana akaja juu yake, akawa mtu mwingine, na akapokea upako na nguvu mpya. Kama nilivyosema, unapopakwa mafuta, unapopewa nguvu, upako ni kwa ajili ya msimu mpya, ni kwa ajili ya majira mapya, na huja na nguvu, huja na vitu vyote unavyovihitaji, vyote, hekima, maarifa, uweza. Lakini upako wa majira mapya hukutoa uliko na kuweka kwenye ngazi nyingine. Kijana huyu alikuwa mchungaji wa kondoo, wa mifugo. Alipopakwa mafuta, status ilibadilika. Yaani status yake, alikuwa ni mtu mwingine. Alikuwa ni mtu mwingine. Na upako ukafungua njia. Sasa angalia mstari wa 14.
Mstari wa 14 hadi wa 18 na mstari wa 23. Utasoma mstari wa 14 hadi wa 18.
Basi roho ya Bwana alikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Nao watumishi wa Sauli wakamwambia, angalia sasa, roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua. Basi Bwana wetu na atuamuru sisi watumishi wake waliopo hapa mbele yako, watafute mtu aliye stadi wa kupiga kinubi. Basi itakuwa roho ile mbaya kutoka kwa Mungu itakapokujia, yeye atapiga kinubi kwa mkono wake, nawe utapona. Mstari wa 17. Basi Sauli akamwambia, vema, nitafutieni mtu aliye stadi wa kupiga kinubi mkaniletee. Ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake wakasema, tazama, nimemwona mwana mmoja wa Yese Mbethlehemu aliye stadi wa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa, hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri ambaye Bwana yu pamoja naye. Basi Sauli akampelekea Yese wajumbe, akasema, nipelekee Daudi mwanao aliye pamoja na kondoo. Yese akamtwaa punda wa kuchukua mikate na kiriba cha divai na mwanambuzi, akampelekea Sauli kwa mkono wa Daudi mwanaye.
Mstari wa 23.
Ikawa ile roho mbaya kutoka kwa Mungu ilipomjia Sauli, ndipo Daudi akakishika kinubi akakipiga kwa mkono wake, naye Sauli akaburudishwa na ile roho mbaya ikamwacha.
Haleluya. Nitaka uone kitu hapa. Baada ya kupakwa mafuta, baada ya kuwa na upako na nguvu za Bwana, maisha yake ibadilika. Roho mbaya ikamwingia Sauli mfalme. Wakasema tufanyeje? Nitafuteni mtu wa kuniburudisha basi, ili depression, hii stress nilionayo iondoke. Nitafuteni mtu wa kuondoa nini? Stress. Akipiga muziki niwe na utulivu. Lakini mtumishi mmoja akasema hapana, kuna kijana mmoja huyu ni wa tofauti. Sasa wakati ule wapiga muziki walikuwa ni wengi, lakini nataka uangalie jambo moja. Akasema hivi, huyu kijana ana hekima, ni mtulivu, ana tabia njema. Maana yake ameshabadilishwa moyo wake kwanza. Alipopakwa alibadilishwa, akawa na hekima, akawa ni kijana wa tofauti. Lakini akasema Mungu yuko pamoja naye. Walijuaje Mungu yuko pamoja naye? Walijuaje? Walijuaje mpaka watu wa mtaani kwake, mpaka mtumishi ambaye yuko ikulu ajua kwamba kijana kwa Yese, wako wengi vijana pale, lakini huyu hapa anapiga vyombo, lakini ni wa tofauti na Mungu yuko pamoja naye. Walijuaje Mungu yuko pamoja naye? Maana yake ni kwamba uwepo wa Bwana na upako ukiwa juu yako, kuna udhihirisho wa nguvu za Bwana. Na walijua kwa sababu walimuona Bwana. Walimuona Bwana katika matendo yake, walimuona Bwana katika tabia zake, lakini waliona ukuu wa Mungu. Walisema Mungu yuko pamoja naye. Ukawa na upako wa Roho Mtakatifu na nguvu za Roho Mtakatifu, majirani zako, mtaani kwako, kanisani kwako, kazini kwako, wasijue kama Mungu yuko pamoja na wewe. Haiwezekani. Kwanza tabia zako, maana umebadilishwa, utakuwa tofauti. Lakini wakitafuta muombaji, utakuwa muombaji, utapatikana wewe. Wakitafuta mwenye hekima, utapatikana wewe. Tafuta mtu ambaye anahitaji kuwasaidia, mapepo yamelipuka ofisini, wewe uko tayari, maana Bwana yuko pamoja na wewe. Haleluya. Daudi akatoka akaenda ikulu. Sasa kulikuwa na wanamuziki wengi, wapiga vyombo wengi, lakini mwenye upako alikuwa ni yeye ambaye anasema Bwana yuko pamoja naye.
Haleluya. Kazini wote mna degree, wote mna profession ile, lakini kinachotofautisha wewe ni upako wa Roho Mtakatifu, kwamba una hekima, unafanya mambo yako kwa ustadi, una maarifa, umetulia, unajua una hekima. Hicho ndicho kutenganisha. Sasa walihitaji mtu wa kuburudisha, lakini huyu hakuburudisha, akipiga mapepo yanaondoka. Yeye akipiga mapepo yanaondoka. Kwa sababu gani? He's anointed. Nguvu ya Bwana iko juu. Daudi alikuwa amepakwa mafuta kwa ajili ya kuwa mfalme, na alikuwa kijana, alihitaji maandalizi. Sikiliza, unapoitwa katika utumishi na kupakwa mafuta, kuna nyakati za maandalizi. Mungu anakupitisha nini kwenye maandalizi? Hata kupita jangwani ni sehemu ya maandalizi. Wakati mwingine, sio wakati mwingine, atakupitisha kwenye jangwa, lakini kukuandaa. Daudi maandalizi yakaanza, akatoka akapelekwa ikulu. Kwa nini apelekwe ikulu kupiga vyombo? Ili azoee mazingira ya ikulu, ajifunze uongozi kwa kuangalia. Kilichompeleka cha kwanza, huduma yake ya kwanza haikuwa kutoa mapepo ya kwa Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Huduma yake haikuwa kwenda kupiga vyombo, kutoa mapepo kwa nani? Kwa Sauli. Hapo anapita. Na Mungu alifanya ule upako tu, kile kipawa kilitengeneza njia afike ikulu, azoee. Sio unaibuka kuwa rais hujui hili wala lile. Kwa Mungu ule upako unatengeneza njia, akafika ikulu akazoea. Na haikuishia hapo tu. Baada ya muda Biblia inasema kwamba akamfanya kuwa msaidizi wake wa kubeba silaha zake kwenye vita. Hiyo amezoea ikulu, akaanza pia akazoea nini? Mambo ya vita na jeshi kule ikulu. Upako unafungua njia. Hakuishia hapo. Bwana kainua changamoto. Sio, kulikuwa na changamoto na Bwana aliruhusu, naamini, ya Goliati. Hakuna aliyeweza kupigana na Goliati. Majeshi kila mmoja aliogopa Wafilisti walipovamia. Naamini Mungu aliruhusu jambo hilo. Alafu akainua kijana mmoja anaitwa Daudi mdogo, akasema mimi nitapigana na huyu mtu. Wote waliogopa, wote walitishika, mpaka mfalme aliogopa. Ndugu zake ambao ni wazoefu jeshini wameogopa, lakini yuko kijana aliyepakwa mafuta na akamwendea Mfilisti Goliath, alikuwa anatisha, akasema nimekujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Haleluya. Sasa akampiga, akamuua Goliath, na wakaanza kuimba nyimbo za kumsifu nani? Daudi, kama ameua wengi kuliko nani? Kuliko Sauli. Kwa nini? Upako wa Roho Mtakatifu hukusaidia na kupa nguvu kukabiliana na kila changamoto yoyote. Na kadiri unavyotatua changamoto ndivyo Mungu anakufunua. Mungu kwa makusudi akamfunua Daudi kwamba Daudi ni nani. Ndipo lazima walijua kwamba Daudi sasa ni nani. Haleluya. Alipomua Goliath ambaye ameshindikana, taifa zima wakamjua kwamba yuko kijana anaitwa Daudi. Huku nyuma alikuwa amepakwa mafuta. Alikuwa amepakwa mafuta lakini hajulikani. Watu wa Mungu, yako mambo mawili nataka nishauri au nikwambie. La kwanza, Mungu anapokutumia usifikiri kwamba akikutumia sana Mungu usikae hapo eneo hilo ukafikiri ndiyo wito wenyewe.
Ukimwombea mgonjwa kapona leo, usifikiri labda ndio huduma yako. Angalia vizuri sana. Daudi alipopiga vyombo, mapepo yanamwachia Sauli, ingekuwa sasa hivi angeanzisha ministry. Ministry kwa viongozi wa serikali, kuondoa mapepo kwa kupiga mziki. Kidogo tu. Bwana amenipaka mafuta ya kufanya nini? Kufanya deliverance kwa njia ya muziki. Alafu ameniita kwa viongozi. Kwa hiyo unatoka kwa mbunge unaenda kwa waziri. Lakini Daudi alijua kwamba liko kubwa kuliko hilo. Sasa watu wengi huwa wanakaa hapo. Wengi wa nini? Wanakaa hapo. Mungu akimtumia kidogo tu kwenye eneo fulani, yeye akiona ni muombaji, akionyeshwa mambo mawili matatu, tayari ni nabii. Ni ministry. Prophetic, international prophetic ministry. Wakati Mungu, huo ni upako. Hizo ni nyenzo Mungu anazitumia. Lakini liko kusudi kubwa zaidi. Amen. Hizo ni nini? Kuna vitu vingine ni nyenzo za utumishi. Alafu wewe unakaa kwenye hizo. Unakaa kwenye experience. Sasa Daudi yeye alijua, hakukaa hapo. Haleluya. Alijua kwamba nina wito mkuu. Haleluya. Alivyomuua Daudi. Watu wa Mungu, niseme hasa watu ambao wanahuduma vijana na watoto ambao wanaanza huduma, Mungu anaweza kufunua. Uwe mwangalifu sana. Uwe mwangalifu sana nyakati za kufunuliwa, watu kujua. Uwe mwangalifu sana. Huu ndio wakati adui anawapoteza watu wengi sana. Ndio wakati adui anawapiga watu wengi sana. Ndio wakati ambao kiburi kinapanda. Nyakati za kufanya nini? Za kufunuliwa. Yaani hata wewe mwenyewe unashangaa. Ghafla unaanza kufanya vitu, unaomba vitu vinatokea. Na wewe mwenyewe unashangaa, hivi kimetokea nini? Watu wanaanza kutambua ulicho nacho. Kama ni ofisini, wanashangaa, unatatua matatizo, wanashangaa. Uwe mwangalifu sana. Watu wanapoanza kugundua na kusifu, watu wanaanza kuambia na kitu hiki, watu wanaanza, uwe mwangalifu sana. Watu wengi hupotea. Watu wengi kiburi huwamaliza. Jua kwamba iko safari ndefu mbele yako. Una wajibu mkubwa mbele yako. Usilewe sifa hizo. Usilewe hapo. Jua kwamba kuna kusudi kubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ni sababu watumishi wengi wanaoinuka wanaishiaga mahali fulani, kwa sababu wanapofunuliwa, yani kuna vitu Mungu anafanya kuwatambulisha. Hata Yoshua alitambulishwa kwamba watajua kwamba nimekuita. Amen. Lakini haishi hapo. Haleluya. Haleluya. Niseme jambo jingine kwa hapo. Huhitaji kujipigia debe kujitambulisha. Watu wajue kwamba una huduma au una kitu. Huhitaji. Maana watu siku hizi ndio wanafanya. Wana mtu kitu kidogo tu atapiga debe, atafanyaje, ili watu wanijue, ili watu wanitambue, ili watu. Sikiliza, ukiwa na upako wa Roho Mtakatifu, Mungu mwenyewe atakufunua na kutambulisha. Huhitaji kujipigia debe, huhitaji kufanya, huhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilikuwa kwenye TV nikaulizwa swali kwa pastor, ni vizuri, ni sahihi watumishi, waimbaji, wahubiri kujibrand, kufanya branding? Sasa kwenye biashara kule, kwenye marketing, watu wa marketing wanajua mambo ya branding. Una bidhaa unaweza ukaitangaza, ukaitengeneza, hata kama ni mbaya, kama ni sabuni, hata kama ni mbaya, ukahakikisha kwamba wananchi wameipenda. Hiyo ndio branding, sawa eh? Wananchi wa nini wameipenda, unai market, unai brand, una mimi nichomwambia hivi, Yesu hakujibrand kabisa, kujitangaza.
Actually, sisi hatupaswi kujibrand. Tunapaswa tu brand Yesu. Tumtangaze Yesu. Na kama ni kutangaza, unatangaza ile huduma unaoifanya, ili watu ile huduma. Ndio sababu mimi simfahamu aliyeanzisha Coca-Cola. Ile najua sana Coca-Cola. Maana hakujitangaza, ametangaza nini? Amekufa, sio kama hata yuko hai. Sawa. Wote tunajua Coca-Cola hakutangaza. Ametangaza bidhaa. Tunapaswa tutangaze bidhaa, zile huduma. Tunaweza watu wafunguliwe, watu wapone. Tutangaze kazi ya Bwana. Amen. Sio sisi, sio sisi. Tumuinue Yesu Kristo. Tumuinue Yesu Kristo. Katika ufalme wa Mungu hakuna star. Hakuna majina ya kazi. Siku hizi nimesikia hata wahubiri wana majina nini? Ya kazi, majina, yani sio majina yao, wana, hii ndio branding. Wana unasikia? Si bulldozer, si vitu gani? Wana majina. Hayo ni hiyo nini? Ni majina ya kazi yanaitwa. Kama wanamuziki wa duniani huwa wana majina yao. Majina nini? Ya kazi, wanaita majina ya kazi. Sikiliza, katika ufalme wa Mungu tunahitaji hayo. Tunahitaji kumuinua Yesu Kristo, sio majina yetu. Sio jina lako. Unahitaji kumuinua nani? Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo huhitaji kutumia nguvu kujitangaza, kufanyaje? Hapana. Bwana atakufunua, Bwana atakutambulisha. Nyenyekea. Ukinyenyekea anakuinua. Ukinyenyekea anakuinua. Ukijiinua anakushusha. Ukijiinua anafanya nini? Anakushusha. Ukinyenyekea anakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo upako kwa ajili ya msimu mpya hukupa nguvu ya kupigana na adui wanaoinuka kuzuia kusudi la Bwana katika maisha yako. Hata kama umefichwa kule unachunga, sikiliza, wakati ukifika, kwa kuwa umenyenyekea mbele za Bwana, upako utahakikisha kwamba kusudi la Bwana linafunuliwa kwako. Amen. Utatafutwa, utatafutwa, utatafutwa. Hata kama umefichwa pangoni, utatolewa, maana majira yamefika, maana kusudi la Bwana limefika. Amen. Haleluya. Yes, upako kwa ajili ya majira mapya hukupa nguvu kupigana vita. Daudi kuanzia baada ya Goliath alipigana vita nyingi sana. Alipingwa sana. Pingwa sana. Na anatafutwa na mfalme. Mara nyingi alitaka kumuua, alimtafuta kumuua, alitafuta kumuua, lakini amepakwa mafuta. Amepitia vita, lakini haya yote yalikuwa ni maandalizi. Haleluya. Alishinda vita zote. Alishinda vita zote. Kwa sababu gani? Amekuwa equipped, ana nguvu, ana upako kukabiliana na kila changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni msimu mpya. Na mimi ninasema siku ya leo Bwana atakupa upako na nguvu na kwa ajili ya kushinda changamoto zilizoko mbele yako, changamoto za magonjwa, vizuizi vya adui. Unajua shetani anachotafuta, vita yote unayopitia, vita yote unayopitia huwa ni kuzuia kusudi la Mungu katika maisha yako. Basi vita yote yoyote unayopitia, upinzani wowote unaopitia ni kwa ajili ya kuzuia kusudi la Mungu litimie. Iwe ni ndoa, iwe ni biashara, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye vita yote, iwe kwenye uchumi wako, ni kwa ajili ya kuzuia kusudi la nani? La Mungu. Na watu wa Mungu wanapata vita sana sana kwenye maeneo mbalimbali, hata kwenye uchumi, ili tu usifanye kazi ya Bwana na fedha zako, maeneo mbalimbali. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya upako wa Roho Mtakatifu ambao hutupa uweza, hutupa hekima, hutupa maarifa, hutupa nguvu, maarifa na hekima, namna ya kukabiliana na changamoto, namna ya kukabiliana na changamoto, namna ya kukabiliana na adui. Sisi ni washindi na zile ya kushinda kwa sababu tuna Roho Mtakatifu. Kwa hiyo usiogope. Usiogope. Upako na nguvu za Roho Mtakatifu hukupa nguvu ya kukusogeza na kukupeleka pale unapaswa kwenda. Haleluya. Nami ni ombi yangu kabisa kwamba kila limitation, kila kizuizi cha adui ambacho kimekuweka mahali ambapo hujasogea, hujafika mahali ambapo unapaswa uwe, katika jina la Yesu Kristo, upo upako wa Roho Mtakatifu ambao utaondoa vizuizi, uko upako wa Roho Mtakatifu ambao utafungua njia, nawe utasogea, nawe utaingia kwenye msimu wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Jambo la tatu, Roho Mtakatifu hutupa nguvu ya kutimiza kusudi la Mungu katika majira mapya. Kutimiza kusudi la Mungu, kutimiza kusudi la Bwana. Sasa hii ya faida ya pili hutusaidia kutupeleka. Sawa eh? Ya pili hutusaidia kutupeleka, upako hutupa ile nguvu ya kutupeleka kwenye kusudi la Bwana. Ya tatu, nichanganya kidogo. Roho Mtakatifu hutupa nguvu ya kutimiza, yani kutembea katika wito sasa, kutimiza ule wito wetu. Ya pili hutupeleka kwenye kusudi, hutuandaa, hutupeleka. Sawa eh? Unaweza kurekebisha. Ya pili hutupa nguvu ya kutupeleka. Ndio sababu huondoa vizuizi, hutupa nguvu ya kutupeleka, hutusaidia kupigana vita na kina Goliati. Amen. Hutusaidia kupigana vita zote, huondoa vizuizi. Ya tatu hutusaidia kutimiliza kusudi la Mungu, kutimiliza kusudi la Mungu katika majira mapya. Sasa Daudi alipakwa mafuta mara tatu. Daudi alipakwa mafuta nini? Mara tatu. Kwa sababu kulikuwa na misimu tofauti. Kwanza tumeisoma Samueli wa kwanza 16. Alipakwa mafuta kwa ajili ya ufalme, kwa ajili ya wito, yani kama alikuwa anaitwa. Na ule upako ukamsaidia na kumsukuma, akabadilishwa, lakini pia ukampeleka. Tunaona mara pili anapakwa mafuta tena, mara ya pili kwenye kitabu cha Samueli wa pili, ile Samueli wa pili sura ya pili mstari wa 4. Naomba tusomee Samueli wa pili 2:4.
Basi watu wa Yuda wakaenda wakamtia Daudi mafuta huko awe mfalme juu ya nyumba ya Yuda. Wakamwambia Daudi wakasema, watu wa Yabeshi Gileadi ndio waliomzika Sauli.
Haleluya. Tunaona hapa baada ya muda mrefu watu wa Yuda wakampaka nini? Mafuta. Mara ya ngapi? Ya pili. Kwa nini mara ya pili? Anashapakwa mafuta. Ulikuwa ni msimu nini? Mwingine tena. Huwa kwanza kulikuwa na upako wa maandalizi wa kupeleka piga na vita. Sasa umefika wakati ambao ulikuwa umekusudiwa. Akapakwa mafuta juu ya kabila nini? Ya Yuda. Akatawala. Baada ya muda akapakwa mafuta kuwa mfalme juu ya nani? Ya Israeli, taifa zima. Kwa nini alipakwa mafuta mara ya pili na mara ya tatu? Ni kwa sababu alihitaji upako na nguvu ya utawala sasa, kusimama kwenye nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Daudi akapakwa mafuta mara ya pili na mara ya tatu kwa ajili ya utawala, kwa ajili ya ilikuwa ni msimu mwingine tena. Sasa amefika wakati wa utawala, kuongoza taifa.
Alihitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa nije kwetu, tunayo ahadi. Nirudi kwenye Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Sio Matendo ya Mitume sura ya kwanza, mstari wa 5 na wa 8. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 8.
Ya kwamba Yohana alibatizwa kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika,
Mstari wa 8.
mstari wa 8, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Ukienda Matendo ya Mitume sura ya pili, unaona ahadi hii ikitimia. Ulikuwa ni msimu mpya kwa wanafunzi wa Yesu. Wamekaa na Yesu kwa miaka mitatu, wamefundishwa. Lakini sasa amewapa maagizo, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri nini? Injili. Akamwambia hamtaweza bila upako na nguvu kutoka juu. Akamwambia hamtaweza. Hivyo ngojeni, nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Maana nanyi mtanitangaza, nanyi mtakuwa na uhakika, nanyi mtanifunua. Amen. Mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu mpaka mwisho wa nchi. Mtapokea nguvu. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili, wakapokea nguvu kwa ajili ya msimu mpya. Kanisa ilikuwa linazaliwa sasa. Na baada ya siku ile wakabadilishwa. Hawa watu walikuwa na Yesu kwa muda miaka mingapi? Mitatu. Unashangaa, unajua ukiwa na Yesu miaka mitatu unahitaji nini zaidi kibinadamu? Utasema sinatosha jamani. Nimekaa na Yesu miaka mitatu. Nimefundishwa, nimekaa naye Bwana mwenyewe. Amefufuka, nimemwona. Lakini nakwambia hivi, mnamhitaji msaidizi mwingine. Nilikuwa nanyi lakini mnahitaji msaidizi mwingine. Cha kushangaza, Roho alipokuja, Petro akawa mtu mwingine. Amehubiri ujumbe mara moja tu. Ile ujumbe mmoja, maelfu akaokoka. Upako wa kimungu. Unajua unaweza kufanya huduma au vitu kwa nguvu za kibinadamu, alafu unachoka. Yaani ukifanya vitu kwa nguvu za kibinadamu unachoka. Ukifanya huduma kwa bidii zako, nakwambia hivi, baada ya muda utakimbia. Ukiomba, ukiwa mwombaji kwa bidii za kibinadamu utachoka, utakimbia. Ukifanya kazi ya Bwana kwa nguvu za kibinadamu utakimbia tu, utachoka. Ukifanya vitu kwa nguvu za kibinadamu utakimbia. Usifanye vitu kwa nguvu zako mwenyewe. Na ukiona unafanya vitu bila kumhusisha Roho Mtakatifu, bila maombi, ujue roho ya mazoea imefanya nini? Imeingia. Na roho ya mazoea ikiingia, unaanza kufanya vitu kwa mazoea, kwa kibinadamu. Unaanza kufanya vitu kwa uzoefu. Baada ya muda unachoka. Mtapokea nguvu. Kina Petro walimjua Yesu, walikaa naye, lakini baada ya Roho Mtakatifu walimjua kwa namna ya tofauti. Mahusiano yalikuwa tofauti. Yaani kulikuwa na ufunuo. Jinsi Petro anavyoeleza kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili, anavyoeleza, anavyomuelezea Yesu aliyekufa akafufuka mkamsulubisha, ni kwamba alipata uelewa wa aina ya tofauti, ufunuo wa tofauti. Kwa sababu ya nini? Ya nguvu na upako wa Roho Mtakatifu ulimpa kuelewa na ufunuo juu ya Mungu na juu ya kazi ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile 2:17 na 18 anasema mtapokea, anasema siku za mwisho nitamwaga Roho wangu juu ya wote wenye mwili. Vijana wenu watafanyaje? Watafanyaje vijana? Wataona maono. Na wazee watafanya nini?
Wataota nini? Ndoto. Lakini anasema, naomba isome. Alafu nitakuwa namalizia.
Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri.
Haleluya. Siku za mwisho, maana baada ya kanisa kuzaliwa, Agano Jipya, Agano la Kale, Roho alikuwa ni kwa ajili ya watu wachache. Agano Jipya anasema nitamwaga, yani nitaachia upako bila kipimo. Bila nini? Kipimo. Anasema nanyi mtatabiri mahali pote. Roho akishuka, ukisoma Matendo ya Mitume 19, walipoombewa walitabiri. Maana yake nini? Kutabiri unajua ni kutamka. Speak forth. Sawa eh? Kutabiri sio lazima, unajua kutabiri sio tuliozoea sisi, si zamani ilikuwa mkiwa kwenye maombi, mkiwa mahali mnaabudu au nini, mtu anambia nyamazeni, nyamazeni, ti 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 ti, jamani jamani, mtu mnatulia mnatulia, afu mtu anatabiri, wanangu na wanangu, Bwana nawapenda. Tulikuwa na mmoja kanisani kwetu, alikuwa na ujumbe kila mpaka ukishuka mnaabudu, mnafanya kwenye ibada ile watu wanaomba upako umeshuka, ataanza atatengeneza mazingira ambayo mtaacha tu kumsikilize yeye. Alafu akishamaliza tulieni sasa, anasema, afu siku zote anasema Bwana tubuni, kama sio tubuni Bwana awapende. Yaani itakuwa ni jumbe hizi mbili, anabadilisha tu. Anyway, kutabiri ni kusema yajayo pia, lakini kutabiri pia ni kutamka kusudi la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kujua moyo wa Mungu na kusema kile cha Bwana. Haleluya. Prophetic ni kusema, kusikia cha Bwana na kutamka hicho, umetabiri. Ukisikia na Mungu, mtumishi anaposikia kusudi la Bwana ndani yake na kutamka juu yako, anatabiri. Ni kulisema neno la Bwana, ni kujua cha Mungu. Sasa anasema maana yake mkijawa na Roho Mtakatifu na upako wa Roho Mtakatifu, mtasikia sauti ya Bwana, mtajua kusudi la Bwana, nanyi mtasema la Bwana. Ndio sababu Sauli alipopakwa mafuta akatabiri na wale, alitabiri nini? Alitamka kusudi la Bwana. Amen. Alitamka kusudi la nani? La Bwana. Amen. Kutabiri ni kutamka. Ndio sababu Ezekieli 37 Bwana akamwambia hivi, itabirie mifupa nini? Mikavu. Maana nini? Tamka neno la Bwana. Enyi mifupa mikavu, uwe hai. Ametabiri, ametamka neno la Bwana. Haleluya. Haleluya. Ameliona kusudi la Bwana, ameliona jambo, sawa, ameliona ambalo linapaswa kutokea, akalitamka neno la Bwana na ikawa, ametabiri. Haleluya. Kwa hiyo huhitaji kuwa nabii kutabiri. Unahitaji kuwa na upako wa Roho Mtakatifu. Iko ofisi ya kinabii. Leo sifundishi habari za karama, hapana. Iko nini? Ofisi ya kinabii. Lakini kwa mtu yeyote aliyejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu lazima atabiri. Lazima ataitabiria mifupa mikavu. Lazima atatabiria maisha yake. Lazima atatabiria watoto wake. Lazima atalisema neno la Bwana. Lazima ataitabiria mifupa mikavu katika maisha yake. Ataisikia sauti ya Bwana. Haleluya. Na kutabiri na mamlaka, kwa sababu amepakwa mafuta. Haleluya. Haleluya. Sasa siku ya leo nataka tufanye maombi. Yesu alisema hivi, aliye na kiu na aje kwangu, na maji, vijito vya maji ya uzima vitatiririka kutoka ndani yake. Lakini alisema hivi, aaminie, aaminie, utapokea upako kwa ajili ya majira mapya kwa kuamini. Kuliamini neno la Bwana, kuamini kwamba Mungu ni mwaminifu. Unaamini. Unaamini.
Kumbuka, upako sio hisia. Upako nini? Sio hisia, ni nguvu ya kuwezesha. Daudi alipakwa mafuta, hatuoni anaanguka chini kwa upako. Yaani kama amepakwa mafuta afa kaondoka. Lakini katika ulimwengu wa roho kimebadilika. Sasa kuna nyakati ambazo kuna udhihirisho, kuna nyakati, ziko nyakati. Lakini ziko nyakati, wahubiri wanajua, ziko nyakati upako upo lakini hata mwili umechoka. Yaani mwili umechoka lakini upako upo, huna hisia za upako. Siku moja nilikuwa nimechoka, niko ofisini kwangu, nimechoka kweli. Akaja mtu mmoja jioni saa 1, nataka kwenda nyumbani. Ananiambia, mchungaji, nina shida 1 2 3. Nikajua huyu, nikaanza kumuombea hapa. Hii shughuli hii sitoki hapa. Yaani ni deliverance ya nguvu. Nikamwambia sasa nitakuombea kesho. Nitakwambia nini? Nimechoka, nitakwambia nini? Kesho tutaendeleza vizuri. Yaani niongee dakika 3 tu. Ngoja nimshukuru Mungu. Nimshukuru Mungu. Nakwambia upako nilikuwa siusikii. Nimechoka kwanza. Ngoja nimshukuru Mungu, alafu na ulinzi wa Bwana juu yako, alafu uje kesho. Nikaanza, Baba katika jina la Yesu asante. Nilivyoanza asante, wi huyo pi chini. Nilikuwa nasikia upako kwani saa hiyo nimechoka kwanza mwili. Lakini upako upo. Bwana Yesu asifiwe. Upako ulikuwepo lakini siusikii. Nataka kuambia hivi, hatuendi kwa hisia, tuenda kwa imani. Siku ukitegemea hisia, siku nyingine utashindwa. Hallelujah. Of course hisia ni nzuri. Yaani ile connection ile ya Roho Mtakatifu ni nzuri na mimi naitamani saa zote. Lakini kuna nyakati ambazo unajua Mungu yupo pamoja nami hata kama sisi hisia yoyote. I am anointed. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokea kwa imani. Hata leo utapokea kwa imani. Kuna watu ambao mmepata vita nyingi sana, nyingi sana kwa sababu ya kusudi. Leo muamini Bwana kwamba upako utafungua upako wa Roho Mtakatifu. Oh, kufungua kila kizuizi mbele yako na kusukuma kwenye hatima yako. Na kusukuma kwenye hatima yako. Kwa hiyo muamini Bwana. Tunapokwenda kuomba, omba upako kwa ajili ya majira mapya. Yako majira mapya, yako majira mapya. Uko msimu mpya. Kuna mahali Mungu anakupeleka. Utaomba upako kwa ajili ya majira mapya katika jina la Yesu Kristo. Mtumishi wa Bwana, ni majira mapya kwa ajili ya international ministry. Yes, uko kwenye international ministry lakini umeshaanza kwenda, ndio majira yenyewe umeshaingia. Sio kwamba wewe sasa sio kwamba unaomba uingie, hapana. Umeshaingia, ni kwamba tu upako wa utendaji kazi kwa kiwango hicho. Wewe umeshaingia. Ila tu ni nguvu, kiwango zaidi zaidi na zaidi kwa ajili ya nini? Operation, kwa ajili ya kiwango hicho cha kimataifa. Hekima, uweza, mamlaka zaidi na uwezo zaidi. Kila mtu, mimi mwenyewe namwamini Mungu, haleluya. Ni majira mapya katika jina la Yesu. Na mimi naomba upako na nguvu kwa ajili ya majira mapya. Amen. Kwa hiyo utaomba utendaji kazi. Utendaji nini? Kazi katika msimu mpya. Nguvu ya kuwezesha. Nguvu ya kuwezesha kutenda kazi katika kiwango, katika msimu mpya. Mwambie Roho Mtakatifu, nipake mafuta. Nipake mafuta. Ushapakwa mafuta najua, lakini Daudi alishapakwa mara moja, akapakwa mara mbili na mara tatu. Unahitaji kiwango kingine. Ni msimu mpya. Unahitaji hekima, unahitaji neema ya Bwana. Amen. Hallelujah. Naomba nipate waimbaji tuimwabudu Bwana. Hallelujah. Yes, upako kwa ajili ya kulitimiza kusudi la Bwana. Utaomba upako kwa ajili ya majira mapya. Hili neno halikuja tu uwe na uelewa, limekuja hili neno ili tuombe Bwana atupe impartation, Bwana afanye kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja leo kwa sababu Bwana anatupa kitu. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Mimi mwenyewe nimwambia Roho Mtakatifu, ninaomba katika ibada hii, katika mkutano unaokwenda kushare neno, ninaomba Roho Mtakatifu unipe upako. Najua ni season mpya katika huduma yangu, ni season mpya katika maisha yangu, ninaomba upako. Kwa hiyo upako wa kuwezesha katika majira mapya kufanya vitu kimungu, kufanya kutimiza kusudi la Bwana. Kama wewe uko katika huduma, Utaanza kuoperate kwa kiwango hicho, kama ni katika biashara, kama ni katika kazini kwako, kama sijui, lakini utaoperate kwa kiwango kingine. Iko nguvu na mafuta ambayo Bwana anaenda kuachilia. Sio lazima upakwe mafuta ya mafuta ya mafuta ya mafuta. Yesu asifiwe. Kuna nyakati za mafuta, lakini Roho Mtakatifu huachia mafuta halisi. Roho Mtakatifu huachia nguvu inayokuachia mafuta kwa ajili ya majira yako, kwa ajili ya wito wako, kwa ajili ya kusudi lako. Na akija anakuja na package nzima kukubadilisha moyo wako, kubadilisha maisha yako, kuondoa vizuizi na kuachia upako wa utendaji kazi. Naomba tusimame. Oh, thank you Holy Spirit.
Nijaze.
Subiri kidogo kidogo tu. Tusimame, tuinue mikono. Rudia maombi haya. Asante Baba.
Asante Baba.
Asante Baba kwa ajili ya majira mapya.
Asante Baba. Kwa ajili ya majira mapya.
Asante Baba kwa ajili ya majira mapya.
Asante Baba. Kwa ajili ya majira mapya.
Asante Baba kwa ajili ya majira mapya.
Asante Baba. Kwa ajili ya majira mapya.
Asante Baba kwa ajili ya majira mapya.
Asante Baba. Kwa ajili ya majira mapya.
Asante Baba kwa ajili ya majira mapya.
Asante Baba. Kwa ajili ya majira mapya.
Asante Baba kwa ajili ya majira mapya.
Asante Baba. Kwa ajili ya majira mapya.
Ninaliamini neno lako.
Ninaliamini neno lako.
Ninaliamini neno lako.
Ninaliamini neno lako.
Nipe upako kwa ajili ya majira mapya.
Kwa ajili ya majira.
Roho Mtakatifu, nipe upako kwa ajili ya majira mapya.
Roho Mtakatifu, nipe upako kwa ajili ya majira mapya.
Nipe upako kwa ajili ya majira mapya.
Nipe upako kwa ajili ya majira.
Roho Mtakatifu, achilia nguvu, achilia nguvu kwa ajili ya kusudi langu, kwa ajili ya maono uliyonipa.
Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu, achilia nguvu kwa ajili ya majira mapya, kwa ajili ya kusudi lako, katika jina la Yesu. Ninaliamini neno lako. Roho Mtakatifu, nibadilishe moyo wangu, nifanye kiumbe kipya kwa ajili ya majira mapya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yes. Yes. Mandikita shitakata mandikandondanda shando teteketa patato rombondesete rakato potetete rando shata manda manda manda. Nasikia tuombe. Yes, nasikia tuombe. Kwa naomba kila mmoja aombe. Mwambie Roho Mtakatifu, upako uko mahali hapa. Mwambie Roho Mtakatifu, na wote mnaotoka YouTube, popote upo nyumbani au uko njiani, hebu sasa anza kuomba. Mwambie Roho Mtakatifu, nibatize, nijaze nguvu zako, achia nguvu kwa ajili ya majira mapya. Unapoomba kwa imani, nguvu ya Bwana itashuka juu yako. Rikando shitanda manda sita manda sita rakanda rando shita manda sita raka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina mandikito mando sita marando shita rikando manda sita rikando shita mandikikando disata rando. Yes, mambambambambambanda. Roho Mtakatifu, naomba nguvu zako kwa kila moja, upako na nguvu za Roho Mtakatifu kwa kila moja walioko mahali hapa na wote ambao kila mahali. Naomba Roho Mtakatifu, moto, nguvu zako kwa kila moja kwa ajili ya majira mapya. Manda siti marandoto, dirisha moyo, mioyo, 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 mafuta, upako, mafuta, upako, mafuta. Mtapokea nguvu akisha kuwa juu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, naomba mshukie kila mmoja sasa. Roho Mtakatifu, naomba upako wako walioko hapa mbele, waimbaji, Jehova, upako katika jina la Yesu. Kila aliyeko mahali hapa, upako ramanda sita randa shata, nakuombea, pokea kwa jina la Yesu nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu kwa ajili ya majira mapya, upako kwa ajili ya majira mapya. Marando sita rando shita randa sata ripatakatatata, vitu vinazaliwa ndani yako. Riko sete rando, Fire, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Maramanda shata rikando, visima ndani yako, visima ndani yako vifumuke, visima, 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 visima vya maji ya uzima, visima vya maji ya uzima, visima vya maji ya uzima. Manda kasikita rando shita tata manda, kwa jina la Yesu, visima, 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 visima. Huwezi kawa mwombaji bila nguvu ya Roho Mtakatifu, bila upako. Mwombaji huwezi, huwezi. Maranda shatakata, lazima kiwango Bwana anahitaji, kuna kiwango na utafika bila msaada wa Roho Mtakatifu. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Marikando, wewe ambaye kumekuwa na vizuizi vya adui, vizuizi vya adui vinaondolewa, moto wa Roho Mtakatifu unapita kuondoa vizuizi vya adui. Wewe ambaye umeweka vizuizi vya adui, usiolewe kwa jina la Yesu. Randa shikita randa, kusudi la adui inaondolewa, upako wa kuingiza katika familia unaachia. Wewe ambaye una vita ya kuoa, kwa jina la Yesu, kijana, wewe upako wa kuingiza kwenye Yesu hatima yako. Wewe ambaye umekuwa na vita kwenye eneo la masomo, kwa jina la Yesu, marando sikita, Bwana wa majeshi anachia upako kwenye biashara yako. Wewe ambaye umekuwa na vita kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la uchumi, kwa jina la Yesu, upako katika upako, upako unaachiliwa juu yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Upako unaachiliwa, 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 unaachiliwa. Randa sikita, vita adui aliyoinua kuzuia kusudi la Bwana juu ya maisha yako, vita adui aliyoinua ina Bwana anainuka na kuondoa vizuizi vya adui kwa jina la Yesu. Ni kama umefichwa, ni kama umefichwa, Bwana anakufunua, acha upako, upako wa kupeleka kwenye hatima yako, upako wa kukuinua, upako wa kukufunua, upako wa kufunua kusudi la Bwana unaachiwa juu yako. Pokea kwa jina la Yesu. Manda shata kanda rikanda sita rando shita kata rando sita yando rando shikitata rando shitatata randa sikitata randa. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Wale ambao hamjaweza kunena kwa lugha, sasa pokea nguvu za Roho Mtakatifu na kuomba kwa imani. Pokea na anza kwa jina la Yesu. Nguvu iko juu yako, upako uko juu yako, uko juu yako. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea nguvu za Roho Mtakatifu na ishara ya kwa lugha. Anza kuomba kwa lugha mpya kwa jina la Yesu. Rikando yanda shikitoto manda sata yanda nandanda randanda nanda shata. Upako wa kuzaa kusudi la Bwana katika maisha yako umeachiliwa. Upako wa kuzaa vitu vya Bwana na kusudi la Bwana katika maisha yako, pokea kwa jina la Yesu. Manda sikita, kiwango kipya cha maombi, kiwango kipya cha ibada, kiwango kipya cha utumishi. Rikanda shita rando sikita manda sita randa shita randa shata. Utumishi, upako kwa ajili ya utumishi, majira mapya ya utumishi, upako randa sika randa shita o mondi manda sita rando shita manda kanda rikando sita rando shita mandi sita rikando tanda rando shita. Pokea kwa jina la Yesu. Oh, fire, moto mpya, upako, fire of God, mpako, upako, upako. Rando sita randa shata rando sita rando shita kasata randa si, prophetic anointing, prophetic upako wa kinabii. Rikando sita rando shita rikanda rikanda, upako wa kinabii, rikanda shitika rando sita randa shita re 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 manda sita randa sha randa sha randanda randanda randandanda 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 mandoko sita ta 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 wamanda ta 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 ta. Oh, another level, another level. Faka kita manda shata rando sita, upako wa kinabii katika ibada. Rititititititi mandandandanda Rikandanda, randandanda, mandandanda, randandashi, mandandanda. Oh, upako wa kufunua kile ambacho Bwana ameweka ndani yako, mafuta mabichi kwa ajili ya majira mapya. Ripetete, randanda, randandanda, randandanda. Wakati umefika, riando, wakati umefika, rikando shita. Oh, kusudi la Bwana kufunuliwa. Rikandandanda, rikandandanda. Anointing. Oh, na kuweka wakfu, na kuweka wakfu kwa jina la Yesu, na kuweka wakfu. Randondende, randa shata, randa sata, rapapapapa, rambando sita, randa sita, rakashita, rando sita, rerebebebebe, rerebebebebe, rapapapapa, rapapapapa, rapapapapa. Ukijisikia kuomba, ukisikia moyoni kuja mbele, ukisikia moyoni kuja mbele, njoo. Ukisikia kuendelea kuomba, endelea kuomba. Ukisikia tu msukumo kuja mbele, njoo nitakuombea. Lakini ukisikia msukumo kuendelea kuomba, rapapapa sata, rapapapapa, randa shata, rikata, mandi sita, rika, ria, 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 upako, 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 nguvu rikanda ya kupeleka kwenye msimu wako, rikando kutimiza maono yako, randa shata kata tata rando sita. Ni wakati wa matendo makuu, ni wakati wa matendo makuu, ni wakati wa matendo makuu katika maisha yako. Romonda shita rikanda rikanda, upako wa kuinua ukupeleka kwenye hatima yako, upako wa kutoa jangwani, upako wa kutoa jangwani. Rando sita, rando sita, upako wa kupeleka unapostahili kuwa, upako shata wa kuondoa vizuizi, upako, mafuta, mafuta, rakatatata, ratatata, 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 ratata, power, receive, pokea, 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 rando sikitata, rabando, rabababababa, rababababa, ra, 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 ra. Wakati wa kuinuliwa umefika, umefika wakati wa kuinuliwa, umefika wakati wa kuinuliwa. Rikisikita, ratashata, rapapapa, rapapapa, ropopapapa, pan, pa, anointing, upako, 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 fire, fire, fire. Umefichwa kwa muda mrefu, umefichwa kwa muda mrefu, kwa jina la Yesu, upako wa kutoa uliko na kuingiza kwenye hatima yako, pokea anointing. Rakashata, roposita, rakatata satata, manda sitita, rakata, pokea upako na nguvu za Bwana, mafuta mabichi, mafuta mabichi, rikitatatashata, ropopo, ripipipi, ripipipi, pokea kwa jina la Yesu. Fire, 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 rabashataka, fire, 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 rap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 a, pokea kwa jina la Yesu nguvu. Fire, fire, fire. Kiwango kingine, kiwango kingine, kiwango kingine. Rikatatatata, rapapapapapapa, rapapapapapa, pokea roposhita, ratatatatata, ritatatata, rititititi, kwa jina la Yesu. Ri, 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 ri. Fire! Rapapa. Na kuweka wakfu kwa ajili ya utumishi wako, mafuta mabichi kwa ajili ya utumishi wako kuanzia leo, kuanzia leo, mamlaka, uweza wa kiwango kingine, maarifa, hekima, karama na vipawa vya Roho Mtakatifu. Robo sikita rekete, ni wakati wa kuinuliwa, ni wakati yeseketete repepepepe retetete, yes, rikashata rapapapa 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 rapapapa. Great anointing, greater power. Ripipipipipipipi. Yeah! Wakati umefika, wakati umefika. Rikatashata rakatata Kutenda kusudi Bwana kuitia, wakati umefika. Rapa pa pa pa. Yes, oh God. Fire, fire, moto zaidi. Rikando shita zaidi, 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 zaidi. Upako kwa ajili ya majira mapya. Omondiki tata shata ratatata. Upako, kila kizuizi cha adui juu yako kinaondoka sasa. Vizuizi vyote vya adui kwa jina la Yesu. Upako, fire, fire, fire. Mandiki kanda shita manda. Yes, Roho Mtakatifu, kila kizuizi cha adui, upako, fire, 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 fire. Manda sikito rikandi rilisoto. Yes. Fire. Kwa jina la Yesu. Rakatakashitikita rikisikitokota mandisata ripipitititi rikandashata ramandosita mandasita rama. Tembea katika uweza na nguvu za Bwana na uweza wa Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Manda sikitata manda sikita shata sata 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 sata
Ya kutamani
sata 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 maranda shata sata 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 fire rapa pa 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 fire fire fire
roho yangu yaona kiu, Baba, nafsi yangu ya kutamani, nijaze Roho Mtakatifu, niweke karibu nawe,
Yanda rakata sita ripipitata.
nijaze Roho Mtakatifu,
Yes. Manda shatakata rakasikita.
niweke
Pokea sasa ni imani yako.
karibu nawe,
Pokea sasa ni imani yako. Pokea sasa ni imani yako. Pokea sasa ni imani yako.
nijaze Roho Mtakatifu, niweke karibu nawe, nijaze Roho Mtakatifu, niweke karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu, Baba, nafsi yangu ya kutamani.
Rikata shata ya baba. Yes. Ikashataka ya bandoko sikitaka ya yanda. Roho Mtakatifu, asante.
Roho Mtakatifu, asante. Mshukuru Bwana kwa ajili ya majira mapya na upako wa majira mapya. Hebu tumshukuru Bwana, tumwambie Mungu asante kwa upako wa majira mapya. Mwambie Bwana asante. Bwana asante. Bwana asante. Mandisi kitoko monda. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Rakashata kaya rabandu. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Mandikisata. Asante Bwana. Hata wewe ambaye unatuangalia YouTube, popote ulipo, pokea upako wa Roho Mtakatifu na nguvu za Bwana. Wewe uliyefungwa, funguka kwa jina la Yesu. Vizuizi vya adui viachie sasa kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa upako, asante kwa upako, asante, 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 asante. Oh, asante.
Makerubi, maserafi wanaimba haleluya, oh haleluya, haleluya, haleluya. Ah, makerubi, makerubi, maserafi wanaimba, wanaimba haleluya, oh haleluya, haleluya, haleluya. Ah, makerubi, makerubi, maserafi wanaimba, wanaimba haleluya, haleluya, oh haleluya, haleluya, haleluya. Oh makerubi, makerubi, maserafi wanaimba, wanaimba haleluya, oh haleluya, haleluya, haleluya.
Asante Yesu. Yesu.
Amen.
Yes, Lord. Baba, tunakushukuru. Asante kwa muda huu ambao tunakwenda kukutolea. Tunakuja mbele zako kwa njia ya matoleo. Asante kwa namna umemtumia mtumishi wako kwa ajili ya neno lako. Asante kwa mafuta yako, upako wako katikati yetu ambao umetupeleka kwenye hatima zetu, kwenye kusudi lako. Asante kwa maana umeondoa kila vizuizi. Mafuta yako yana nguvu, yaliondoa kizuizi cha Goliath, yaliondoa kizuizi cha dubu na simba. Ndivyo ambavyo vizuizi vyote leo vimeondoka katikati yetu, kwenye ndoa zetu Baba, kwenye ujana wetu Baba, kwenye kuolewa, kwenye kuoa, kwenye biashara na miradi, kwenye huduma na utumishi ulioweka ndani yetu. Hakuna kizuizi ambacho kimesimama tena, maana umekiondoa kwa mafuta yako katika jina la Yesu. Bariki mtumishi wako Bwana, umtie nguvu tena Baba, umpe neema ya utumishi mwingine mbele za uso wako. Funike na nyumba yake katika jina la Yesu. Umlinde asipatwe na mabaya wala kisasi cha adui. Mafuta yako ya muhifadhi kabisa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Umbariki kila atakayeinua moyo wake Baba mbele zako kwa ajili ya kukutolea kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Wakati tunatoa, naomba tupate wimbo kidogo, alafu mratibu atakuja kumalizia na kuhitimisha. Maadamu umekaa mpaka sasa, toa hizi dakika chache tuhitimishe. Amen.
Amen.
Basi naomba chombo cha sadaka,
Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu.
alafu tumtolee Mungu kwa upendo kabisa. Yes, Lord.
Uumbaji na ukusifu, watakatifu twakuabudu. Mfalme umeinuliwa, Bwana umeinuliwa, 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 umeinuliwa juu.
Karibuni.
Uumbaji, uumbaji na ukusifu, watakatifu twakuabudu. Mfalme umeinuliwa, Bwana umeinuliwa, umeinuliwa, oh, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Uumbaji na ukusifu, watakatifu, Bwana twakuabudu, Mfalme umeinuliwa. Bwana Yesu umeinuliwa, umeinuliwa, peke yako umeinuliwa, Mfalme umeinuliwa juu. Uumbaji na ukusifu, watakatifu wote, Mfalme, Mfalme umeinuliwa juu.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati mratibu anajiandaa kufunga hapa, naomba nikushukuru sana wewe ambaye ulisimama pamoja nasi kwenye huduma ile ya nchi ya Kongo DRC. Mungu alinipeleka salama na amenirudisha salama jana alfajiri. Namshukuru sana Mungu kwa upendo wake. Amen. Na ninaamini kwamba maombi ambayo mlijitoa kuomba, kuna watu wali